Siku zote ukiendelea kuwa na imani na Mungu, basi Mungu hakuachi mkono kwenye jambo lako lolote lile. Na hata kama kuna jambo ambalo unalipambania kwa maana ya kupata haki zako, lakini hadi hivi sasa bado hujazipata, basi endelea kuwa na imani na Mungu, naamini kwamba ipo siku Mungu atakufanya uweze kupata haki zako. Moja kati ya taarifa kubwa hivi sasa kutokea kule nchini Marekani ni taarifa ambayo inamhusu mwanamume mmoja ambaye ametambulika kwa jina la Sidney Holmes mwenye umri wa miaka 57, ambaye ni raia kutoka nchini Marekani katika jimbo la Florida, ambaye ametumikia kifungo cha miaka 38 gerezani kimakosa. Taarifa za awali zinasema mwaka 1988 mahakama ilimhukumu Sidney kwenda kutumikia kifungo cha miaka 400 gerezani kutokana na kesi ambayo ilikuwa inamkabili kwa wakati huo. Na taarifa zaidi zinaeleza kwamba mwaka huo, mwaka 1988, kulikuwa na tukio la wizi ambalo liliweza kujitokeza katika jimbo la Florida. Majambazi walivamia katika maduka kadhaa na kujeruhi watu kadhaa wakiwa wameshikilia risasi na kupora mali pamoja na kufanya uharibifu wa mali mbalimbali. Na baadaye wizi wale wakatokomea kusikojulikana, na serikali ikaanza kufanya msako wa kuweza kuwatafuta wizi ambao wameweza kuhusika katika tukio hilo. Cha kushangaza, siku chache ambazo zilifata, polisi waliweza kumkamata Sidney pamoja na gari ambalo walikuwa wanaamini ni gari ambalo lilikuwa limetumika katika tukio la wizi. Polisi katika jimbo la Florida walimkamata Sidney ni kwa sababu tu ya gari ambalo lilikuwa analimiliki Sidney lilifanana kwa kiasi kikubwa na gari ambalo walikuwa wamelitumia wizi katika siku ya tukio. Kilichomponza ni mfanano wa gari. Gari lake lilikuwa linafanana kwa kiasi kikubwa na wizi ambao walikuja kufanya tukio la wizi katika siku ya tukio. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwake, na mahakama katika jimbo la Florida ikapitisha hukumu ya Sidney kutumikia kifungo cha miaka 400 gerezani. Na siku zote Sidney alikuwa anaamini kwamba ipo siku Mungu atabainisha kati ya ukweli na uongo ambao ulikuwa umejificha, na dunia itafahamu kwamba amehukumiwa kimakosa kutumikia kifungo cha miaka 400. Matumaini ya Sidney yamekamilika ndani ya wiki hii. Ni wiki ambayo Sidney ameachiwa huru na maneno yake pamoja na matumaini yake yamekamilika. Na kwa sasa Sidney tayari amesharudi kwa familia yake. Hii imekuwa ni moja kati ya taarifa ambayo inaendelea kuwa kubwa sana katika vyombo mbalimbali vya habari duniani, na waandishi wa habari wakiendelea kumuhoji maswali mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimeweza kumtokea. Kuna vitu vingi sana ambavyo inakuwa tunajifunza kutokana na makosa ya watu wengine. Imagine tukio hili linakutokea wewe, kipi ambacho unakuwa unafanya? Utachukua maamuzi gani hapo? Ama ndo utasamee tu maisha yaendelee, ama inakuwaje kuwaje? Jaribu kuweza kuniwekea maoni yako kupitia kwenye section comment, na nitapenda kuweza kusoma comment zako. Hii ni NYERA Media, endelea kubaki na NYERA Media kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi